Rahimahumullah. Sasa tunaingia katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fi fadli shahri Ramadhan qala Rasulullah sallama Ramadhanu ila Ramadhan wal jum'atu ila al-jum'a was-salatu ila as-salati mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabairu. Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, swala tano hizo, asubuhi mpaka dhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajiri. Hii kilichokalia kati kinafuta madhambi. Maana yake vipi? Umefunga Ramadhani mwaka jana, ukaja ukafunga na mwaka huu, basi muda wa mwaka mzima madhambi aliyofanya mja Mwenyezi Mungu anayafuta. Hadithi dhahiri yake ndio hivyo. Na Ijumaa umesali Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii iliyopita kati, makosa yako uliyofanya Mungu anakusamehe. Swala alfajiri umesali leo mpaka umesali Ijumaa, kilichopita kati baina ya sala alfajiri na Ijumaa Mwenyezi Mungu anakusamehe, na hivyo hivyo na sala zilizobakia. Hapa tena ulama huingia kati wakatia maneno kwa tafsiri kwamba wengine wanasema hapana, haya ni madhambi madogo tu, madhambi makubwa hapana budi mtu alete toba. Lakini hivi ndio alivyoachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, wakala alayhi salatu wasalam fi shahri Ramadhan, Mtume sallam akasema idha jitunibatil kabairu, yakiepushwa madhambi makubwa, madhambi makubwa yakiepushwa, mtu akaepuka, basi atasamehewa mtu madhambi yake ikiwa hakufanya madhambi makubwa. Madhambi yale madogo yote Mungu anayasamehe. Na pia Mwenyezi Mungu ni akramul akramina, si ajabu pia kumsamehe mja wake madhambi makubwa, kwa sababu yeye ndo anayechungulia nyoyo za waja wake, hakuna mwingine yoyote anayejua habari hizo. Waqala alayhi salatu wasalam, shahru ramadhana huwa shahru sabri wasabru thawabuhu aljanna. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subira, na subira thawabu zake ni kupata mtu pepo. Naam. Na Mtume katika hadithi nyingine anatuambia as-sabru dhiyaun, subira ni mwangaza, ni mwangaza itakayomuongoza mtu siku ya Kiyama, kuonyesha kwamba mtu yule alikuwa na subira. Tayib. Waqala fihi, Mtume sallam akasema kuhusu Ramadhan, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Mwanzo wa mwezi mtukufu Ramadhani, kumi la mwanzo lina rehma, na hii rehma sio likimalizika kumi la kwanza kwamba rehema ishaondoka, rehema inabaki pale pale. Kumi la pili ni maghfira, na rehema inabaki, maghfira na rehema inabaki pale pale. Kumi la tatu itqu minan nar, maghfira inabaki na rehema inabaki pale pale, na pamoja na kuachwa shingo huru watu, shingo huru na kuachwa na moto. Kwa hivyo hizo ni fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na matarajio yetu tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa na kusikitika na kulilia, hakuna kumlilia isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu mzima umejiinamia, hauna raha, kila mmoja anaogopa, kila mmoja anaona kiama kimesimama, kila mmoja anaogopa kufa, na kufa kupo, ni lazima tufe. Lakini huu mtihani katuletea Mwenyezi Mungu kutujaribu yupi wetu atakayekuwa ni mcha Mungu akamjua Mungu. Sasa ikiwa tumejiwa na janga hili kubwa la corona, tumeliona ni janga kubwa hili, kweli janga kubwa kwetu, lakini kuna janga kubwa jingine kuliko corona ambalo limepita huko nyuma, na kuna majanga mengine makubwa yako mbele yetu ambayo makubwa zaidi pia kuliko corona. Je, tunayajua majanga kama hayo? Majanga hayo tuache kuisikiliza corona, kuifuatilia corona, kujua habari za corona. Watu wafuatilie Qur'ana, na inasibisha Qur'ani kwa watu wafuatilie Qur'ana, sio corona, wafuatilie Qur'ana, wasome Qur'ani, wajue yaliyopita nyuma. Kuna watu walipewa mabalaa makubwa makubwa ya kutisha na ya kuondoa watu mara moja katika ardhi hii yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu akaleta watu wengine. Kwa hivyo tufahamu hii corona ni mtihani kauleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikae tukaanza kubabaishana, umetengenezwa ugonjwa, sijui umefanyaje, sijui pamevuja, sijui nyuklia, sijui kitu gani. Tujue, ukisoma kitabu cha Mukhtasar cha Risalatul Jamia utambua wala yahduthu hadithun, akizuki chenye kuzuka illa biqadaihi, isipokuwa kwa kadhaa yake Mwenyezi Mungu.
Wa kudratihi, na kutaka kwake, wa iradatihi, na kutaka kwake, na wa kudratihi, na uwezo wake, wa iradatihi, na kutaka kwake. Kwa hivyo tujue halitoki lolote ndani ya dunia hii, hakizuki chenye kuzuka ila ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu na ndio uwezo wake na kutaka kwake. Tusikae tukaanza kuhesabu wamekufa ngapi pala fulani, kuna wamezidiwa wagonjwa ngapi. Tuelekee kwa Mungu. Hilo ndio tutaleta sisi nafuu, na hilo ndio Mungu atajua waja wangu sasa wamerudi kwa, wameelekea kwangu. Sio kuleta istighfari tu, ni kuelekea kwa Mungu. Tuache kushughulikia corona. Tujue kwamba corona kweli ipo na kwamba inaleta madhara, lakini tumuelekee Mungu, tumuombe Mungu atuondoshe janga hili, watu wasome kitabu cha Mungu, wayajue yaliyokuwa ndani ya kitabu cha Mungu. Hii corona hii ni jambo dogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tayib. Alafu akaendelea kusema Mtume sallam, wa anna Allah ta'ala yanzuru fi awwali lailati minhu ila muslimin, hakika Mwenyezi Mungu anawaangalia katika usiku wa mwanzo unaoingia Ramadhani, anawaangalia Waislamu usiku ule. Ole wake yule aliyekwenda kuvunja jungu akarudi akawa hajielewi, na Mwenyezi Mungu ndo anawaangalia waja wake, na yeye yuko katika hali mbaya, naudhu billahi min dhalika. Usiku wa mwanzo leo mwezi umeandama, leo usiku wa mwanzo Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia waja wake kwa jicho la rehma. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhibuhu, na yule atakayemwangalia hamwadhibu. Sasa tukae tuone kwamba kuna Mwenyezi Mungu wengine hatawaona au hataki kuwaona. Hii ibara kwamba Mwenyezi Mungu atawaangalia kwa rehema, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu akione. Kila kitu anakiona, hakuna kilichofichika kwake. Lakini mtazamo huu ni wa rehma. Sasa yule aliyokuwa kaandamiwa na mwezi yuko katika kuelekea kwa Mungu, akipata rehema hii basi kasuhudika huyo. Mwenyezi Mungu aturuzuku nadhara hiyo tuipate sisi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Mungu atufikishe kwa salama, fi khairi wa afya. Na ukiingia Mwenyezi Mungu ikiwa ni mwezi ndio wa rehma, basi rehma itikadi yetu ikishuka, na adhabu na balaa na ukorofi na kila maudhi yataondoka biidhnillahi taala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ateremshe rehema yake katika mwezi huo, na hili janga lilokuwa kwa ardhini Mwenyezi Mungu aliondoe, kwani yeye ndio mweza, hakuna mwingine yoyote anaweza kuondoa. Hakuna dawa zinazopulizwa sasa hivi msikitini wala mitani wala majumbani, wala hakuna dawa zozote zilizobuniwa. Yeye Mungu mara moja, yeye ndio anaweza kuondoa fumba na kufumbua, bali hiyo fumba na kufumbua pia ni muda mrefu. Tayib. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhib, anamtizama muadhibu. Wa yaghfiru lahum fi akhir lailati minhu, na ikifika usiku wa mwisho wa Ramadhani, kesho Idi, usiku wa jana, kesho Idi, usiku wa jana ndio usiku wa mwisho wa Ramadhani, yani leo ndio Ramadhani ya mwisho. Jana usiku anatazama Mwenyezi Mungu na kuwasamehe waja wake. Wa yaghfiru lahum fi akhir lailati minhu, anawasamehe Mwenyezi Mungu mwishoni mwa usiku wa Ramadhani, yani usiku wa mwisho wa Ramadhani, sio mwishoni mwa usiku, usiku wa mwisho, usiku wa mwisho wa Ramadhani. Waqala Jibril li Rasulillahi alayhi wasalam, Sayyidina Jibril alayhi salam alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man adraka Ramadhana falam yughfar la abadahu Allah, yeyote aliyeidiriki Ramadhani akaipata Ramadhani imefika na yeye yupo hai mzima, kisha akawa hakusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naudhu billahi min dhalika, abadahu Allah. Sayyidina Jibril anaomba dua, anasema Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu huyo, amweke mbali na rehema zake. Qul amin. Mtume sallam anaambiwa na Sayyidina Jibril, Sayyidina Jibril anaambia Mtume sallam, qul amin, sema Muhammad amin. Faqala Rasulullah sallam amin. Mtume sallam akasema amin. Dua nzito kweli kweli, imeombwa na watu wawili wazito kweli kweli, mkubwa wa malaika Sayyidina Jibril alayhi salam, na anayeitikia ni ashraful khalqi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo anaitikia amin. Kwa hivyo hatari kubwa ukaifika mwezi wa Ramadhani ikawa mtu bado ana mambo yake hataki kuachana nayo, yanaweza kumpata ndo haya aliyosema Sayyidina Jibril, man adraka ramadhana falam yughfar la abadahu Allah. Yule ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani ikawa hakukufuriwa dhambi zake, basi Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu huyo. Kwa sababu gani? Kwa haya tuliyosikia nyuma, Mwenyezi Mungu anasamehe mwisho, ana kumi la rehma, ana kumi la maghfira, ana kumi lile la itkum minan nar, na yote yale ndio imo rehma, imo maghfira, na mwisho inakusanya pamoja na hiyo itkum minan nar. Pia kuna ile kusikia kuna sababu zake kusubiri ni malipo yake ni pepo.
Kuna mambo chungu zima tushapita nyuma huko. Alhadith, hadithi maana soma hadithi mpaka mwisho. Qult, mimi nimesema, Imam Haddad anasema rahimahullah, wadhālika litayassuri asbab almaghfirati fi Ramadan akthar. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya wepesi wa sababu za kupata mtu msamaha ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ziko sababu nyingi sana. Minha katika wadhalika taysir asbab almaghfira fi Ramadan akthar minha, kwamba ziko nyingi zaidi fi ghairihi, hizo sababu ziko nyingi zaidi kuliko miezi mingine, mina shuhuri, katika miezi. Falaysa yuhramu almaghfira fi illa man tafahasha iraduhu anillah, hakoseshwi msamaha Mwenyezi Mungu, akanyimwa msamaha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ila ni mtu ambaye imekuwa uovu kupanyongo kwake, kumpanyongo Mwenyezi Mungu, kupuza. Wapo watu hao kiingia Ramadhani hawana habari, hawafungi, hawaswali, na ndani ya mchana wa Ramadhani wanafanya na mabaya. Balaa kubwa hilo. Hawa watu hao ndio wameingia ndani ya kifungu hichi. Naudhu billahi min dhalika. Mtu anatakiwa akimuona mtu katika hali kama hiyo aseme naye muone huruma, kwa sababu akishaingia pabaya mtu huyo. Wa azmati jaraatuhu ala Allah ta'ala, na mtu huyo ujasiri wake na jeuri zake zimekuwa kubwa zaidi kumfanya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katutengea mwezi huu kwa sababu ya Mtume sallam, kwa sababu ya umma huu tuliambiwa khaira umma, umma bora ukhrijat linnas, uliotolewa katika watu. Tukapewa vitu kama hivi vya thamani, hawakupewa umma mwingine. Mitume wengine walitamani wawe wafuasi katika umma huu wa Bwana Mtume sallam, kama kina Sayyidina Musa alayhi salam. Sasa wewe umo ndani umma huu, imekuja nafasi kama hii kubwa kabisa ya kusamehewa makosa yako, kisha hutaki. Ujasiri ni jeuri kubwa hizo anaonesha huyu mja. Kisha akaendelea kusema fastaujaba albu'da wat-tarda an babillahi. Yote yale ule kupanyongo kwake na yale maovu yake imesababisha huyu mtu kuwekwa mbali na kufukuzwa katika mlango wa Mwenyezi Mungu. Naudhu billahi min dhalik. Nasalullah alafia min sukhtihi wa adhabihi wa jamii balaihi. Imam Haddad anaomba dua, anasema tunamuomba Mwenyezi Mungu al-afia. Hichi kima cha afya sio afya ile tunajua kwamba mtu si mgonjwa. Afya hii kusalimika na kila janga la maudhi, kero, madhara ya duniani na akhera. Hicho kilima hicho Mtume sana anasema sallallahu al-afia, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Ukisema Allahumma inna nas'aluka al-afia fi din wa dunya al-akhirah, imekusanya hii ni dua kubwa sana. Naam. Basi kwamba min sukhtihi, kutokana na hasira zake Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu afya na kutokana na hasira zake, wa adhabi, na adhabu zake, wa jamii balai, na balaa yote. Maana nakwambia katika haya mabalaa ni kama hii corona hii ni balaa kubwa. Kwa hivyo tujilinde na Mwenyezi Mungu na hili shari lilokuwa sasa hivi. Waqad warada anna abwaba samai wa abwaba aljannati tuftahu kulluha fi Ramadhan. Imekuja habari katika hadithi ya Mtume sallama, milango ya mbinguni na milango ya pepo hufunguliwa yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watughlaqu abwabu niran, na hufungwa milango ya moto. Watuqayyadu maradatu shayatini wa yudhhabu bihim ila albihari kay la yufsidu ala almuslimina siyamahum wa qiyamahum, na pia hufungwa wale mashetani waovu wale waliopituka mpaka kuwaudhi watu, hupelekwa hao wakachukuliwa kupelekwa kwenye bahari kubwa, ili nini? Wasiharibu kuwaharibia Waislamu saumu zao na visimamo vyao, swala zao za usiku. Wayunadi munadin kula lailatin min Ramadhan, anatangaza mwenye kutangaza kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Mwenye kutaka khairi elekea kwenye khairi sasa kuifanya. Mwenye kutaka shari fupilizika, achana nayo hiyo shari usifanye. Kila siku ndani ya usiku wa Ramadhani kuna mlinganiaji anatoa sauti hii, sisi hatumsikii, lakini kuna wengine ambao waliojaliwa kusikia minadi kama hiyo wanasikia. Sisi maombi yetu tusisikie. Sasa Allahu alam kwamba kuna binadamu wengine waliokuwa watukufu wanasikia milinganio kama hii. Hiyo ndiyo hali ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtu achukue hadhari sana kuingia kufanya mambo ya upuzi, si mchana si usiku, si mchana si usiku. Tayib. Wawarada, imekuja aidha vile vile anna man taqarraba ila Allah ta'ala fi ramadhana bi faridatin adalat lahu 70 faridatan fi ghairi. Mambo mengine hayo anasema itakapokuwa yule atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya jambo la faradhi kama sala tano hizi, akatoa sadaka za faradhi zile, zaka zake zile, basi hufanana na faradhi nyingine 70 zisizokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sala yako moja unasali ndani ya Ramadhani sawa sawa na sala 70 katika miezi mingine.
Naam, waman taqarraba fi binafilatin adalat lahu faridatan yuaddiha fi ghairi, atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kufanya jambo la sunna, akaswali sala za sunna, akatoa sadaka ya sunna, basi hufanana kama akafanya jambo la faradhi katika miezi mingine. Wewe ukiswali raka mbili hapa, kama unaswali raka mbili alfajiri katika siku nyingine, ukiswali raka mbili ya sunna ndani ya Ramadhani, kama ulioswali raka mbili ya faradhi alfajiri katika siku nyingine iliyokuwa sio Ramadhani, ndio maana yake. Fanawafilu Ramadhan bimanzilati faraidhi fi ghairi min ashuhuri, basi sunna zinazofanywa ndani ya Ramadhani ziko katika daraja ya fardhi ambazo hufanywa katika miezi mingine isiyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Min haythu thawabu, tena kwa njia ya thawabu, sio labda basi tu imezungumzwa na Mtume, kwa mujibu wa thawabu zilivyo. Wa faraidhuhu mudha'afatun ala alfaraidhi fi ghairi ila 70 dhifan. Sasa faradhi zinazofanya ndani ya Ramadhani, sasa faradhi zinazofanywa ndani ya Ramadhani zina nyongeza, akapata mtu mathawabu mengi, akapata thawabu nyingi mpaka kufikia nyongeza 70 thawabu ya ndani ya Ramadhani mpaka nyongeza 70. Yani hizo ni daraja kubwa kabisa. Kwa hivyo inatakiwa mtu achunge sana na Ramadhani, swala zake azichunge, asali kwa wakati, asali jamaa, swala za sunna asiziwache, ajilazimishe, yani ajipinde. Huu ndio mwezi wa kujipinda. Miezi yote kuna moja itupile mbali, afanye ndio miezi anashughulika na dunia yake. Ikifika Ramadhani ajipange kwamba ni mwezi wake kwa ajili ya akhira yake. Kuna mmoja alitoka Ulaya siku moja akaja Ramadhani hapa Unguja, akafuata rasmi Ramadhani Unguja, na hasa kuja katika darasa Mzee Gofu. Nikamwambia wewe umefanya kheri kubwa ya reti. Kama kila mmoja katika Muislamu anafikira kama hiyo, ikifika Ramadhani achukue likizo, ajipange, akae na Ramadhani tu afanye ibada. Lakini wapi, kuna watu wamepewa neema, ikifika Ramadhani wanaondoka katika miji ya Kiislamu wanakwenda katika miji ya ukafiri na mabalaa kwa kuikimbia Ramadhani. Na huko pia Ramadhani inakuwa ipo na habari za Ramadhani huko zipo. Akifanya baya lake mchana, mabaya anakwenda vile vile mudhaafa, madhambi mengi. Akija akafanya usiku, naudhu billahi min dhalika, akakutana maovu yale ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, oho, kaingia ndani ya janga kubwa mtu huyo, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo wachukue hadhari sana watu wanaofanya majambo kama hayo. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi alayhi salatu wasalam, man sama ramadhana wa qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule aliyesimama aliyefunga Ramadhani akasimama ndani ya usiku wake imanan wa ihtisaban, hali ya kuamini, kusadikisha kama alivyofasiri mwenyewe Imam Haddad hapo, ihtisaban, na kwamba akafanya kwa ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu, sio kwa lengo nyingine lolote, amemtakasia Mwenyezi Mungu. Naam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ndio yale tunasema kule Ramadhan ila Ramadhan wal jumaa ila jumaa, usamehewa dhambi zake. Haikutajwa hapa dhambi kubwa au dhambi ndogo, wala si ajabu kusamehewa dhambi zake zote kubwa na ndogo. Kwa sababu gani? Kafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametaka alifanye. Qultu, Imam Haddad anasema rahimahullah, wal imanu nini hapa aliposema Mtume man sama Ramadhan wa qamahu imanan, nini maana iman? Anasema wal iman huwa at-tasdiqu biwa'dillah, kusadikisha waadi wa Mwenyezi Mungu, kiaga cha Mwenyezi Mungu, yani agizo la Mwenyezi Mungu. Ukifanya jema Mwenyezi Mungu anasema nitakulipa kitu kadha. Mtu ukafunga ukaamini kwa Mwenyezi Mungu atakulipa, basi hiyo ndio imani, mambo ya ghaibi hayo. Kisha walihtisabu ni ihtisaba, nini ihtisabu? Huwa al-ikhlas lillah, kumtakasia Mwenyezi Mungu, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asifanye mtu amali kwa ajili ya sifa au cheo au apate kitu kwa mtu au aonekane yeye ndio ana ilmu au ziko chungu mzima. Asifanye. Al-ikhlas huwa al-amalu lillahi wahda, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Waria ndio kinyume chake, ndio opposite ya ikhlas. Nini riya? Huwa al-amalu li ajli nnasi, kufanya amali kwa ajili ya watu, hiyo ndio ria, na ni mbaya sana. Mtume sana anasema riyau ashirku saghir, au riwaya nyingine ashirku alkhafi. Ria ni shirki iliyokuwa ni ndogo au shirki iliyojificha. Ria, kufanya mtu amali kwa ajili ya watu. Tayib, walisaimi adabun la yakmulu siyamu illa biha, huyu mwenye kufunga huyu kuna adabu anatakiwa apambike nazo adabu hizo, Haikamiliki somo yake mpaka awe na adabu hizo. Famin ahamiha, katika kwa muhimu, an yahfadha lisanahu anil kadhib wal ghiba, au hifadhi ulimi wake, au hifadhi ulimi wake na kusema uongo na kusengenya, au hifadhi. Wanil khawdhi fima la yanihi, na kuzama katika mazungumzo ya batil yasiyomhusu. Mtume salama alimwambia Sayyidina Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, alikuja akasema maneno akamwambia kufa alayka hadha. Mtume salama akatoa ulimi wake akushika, ambia kufa alayka hadha, jizuilie nao ulimi huu. Muadh akashtuka akasema wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bi, hivi sisi tutaadhibiwa, tutapatilizwa kwa yale tunayosema. Mtume salama akamjibu akamwambia thaklatka ummuka ya Muadh, atakukosa mamako wewe Muadh wewe. Wa hal yakubu an-nasa fi an-nari ala manakhirihim au ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume salama akamwambia Sayyidina Muadh radhiallahu anhu, hawatatupwa watu ndani ya moto kwa nyuso zao au kwa pua zao, ila kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao. Ulimi huu ukiwa umefunga taka uchunge sana, na sio ndani ya somo kama atavyoeleza Imam Haddad radhiallahu anhu. Alafu akasema walghiba, na kusengenya. Kusengenya ni nini? Dhikruka akhaka almuslima bima yakrahu wa in kunta sadiqa, ni kumtaja ndugu yako aliye Muislamu kwa jambo ambalo akilisikia atachukia, ijapokuwa kwamba wewe ni mkweli unayosema. Huko ndio kusengenya. Kwa hivyo chukua hadhari sana, usisengenye ndani ya somo, ndani ya Ramadhani na siku nyingine zote. Naam. Wa yahfadha ainahu wa udhnahu anin nadhari wal istimai ila ma la yahillu lahu, mtu ahifadhi jicho lake na masikio yake kuna kuangalia na kusikiliza jambo ambalo si halali kwake kuangalia wala kusikiliza. Wa ila ma yu'addu fudhulan fi haqi, na lile ambalo linahesabiwa kama ni upuzi katika haki yake. Sikae ukasikiliza maneno porojo porojo, watu wagaa wanazungumza maneno kipumbavu pumbavu, wewe ukawa unasikiliza pia. Asifanye hivyo mtu.
Tulia, ishi kidogo, siku zote tunaambiwa ishi kidogo, usikurupuke maisha yako.
Tayeb. Naam. Alafu wakadhalika vile vile yahfadhu batnahu min an tanawuli alharam wa shubha, au ahifadhi tumbo lake na kupata kuchukua jambo la haramu au shubha, chakula riziki akatenda tumbo lake riziki ya haramu au ya shubha. Shubha maana yake haijajulikana hii halali au haramu, anatakiwa ajiepushe nayo mtu, ambayo katutajia Mtume ndani ya hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umur mushtabihat la ya'lamuhunna kathiru minan nas. Mtume sana kutuambia hakika halali iko wazi na hakika haramu iko wazi, lakini baina mawili haya kuna mambo mengi ambayo ya shubha yenye kutatiza, hawajui wengi katika watu isipokuwa ulama wanaosoma ilmu wanayajua mambo hayo, maulama wanazuoni ndio wanayajua mambo hayo. Sasa basi, alafu akasema faman ittaqa shubhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, yule aliyeepuka alijiepusha na shubhati amejiepusha, amejitakasa na dini yake na cheo chake. Waman waqa fi shubhati, na yule ambaye kaingia kuifanya jambo la shubha, waqa fi haram, ameingia katika jambo la haramishwa. Karai yara haula alhima, kama mchunga anachunga pembezoni mwa mpaka, wewe unachunga wanyama wako, una shamba lako na la mwenzako, umefika mpakani baina ya shamba lako na la mwenzio, unalisha wanyama wako. Mnyama anaweza kapinduka mwingine, huna habari wewe, una ng'ombe wengi, mbuzi wengi, ngamia wengi, wakala kule. Ndio hiyo karai yara haula hima, kama mchunga anachunga pembezoni mwa mpaka, yushiku an yartaa fi, anakurubia kulisha pale, akaingia mtu ndani ya shamba la mwenzie, akaingia mnyama ule kuingia katika shamba la mwenzie, ikawa sasa haya ndio mambo ya shubha. Kwani unasogea mpaka kwenye mpaka? Kwa hivyo hiyo ndio katika shubha. Inaendelea mpaka mwisho hadithi inaelezea, lakini kwa kuchunga imeeleweka nini shubha. Kisha wakadhalika vile vile basi anasema yahfadhu batnahu an tanawul haram wa shubha, ahifadhi tumbo lake na kupata jambo la haramu la shubha kala katumia. Wa hususan hasa hasa inda al-iftari, wakati kufungua kinywa, wakati kufungua mwadhini. Yajitahidu jiddan, ajitahidi sana, alla iftira illa ala alhalali, asiftari ila kitu cha halali. Hapa tunazinduana bwana, wakati wa kuftari hakikisha riziki yako ya halali. Tunaambiwa sana kumfuturisha mtu kuna fadhila kubwa, lakini chunga sana Riziki yako ya halali, simpe mtu riziki ikawa si halali. Chunga sana, chunga sana, chunga sana. Ukimharibia mwenzio hatoshikwa yeye, utashikwa wewe. Mtume sana anatuambia la tajni nafsun ala ukhra, nafsi haipandikizi kosa juu ya nafsi nyingine. Mtu afanye kosa huyu hata alafu apate dhambi mtu mwingine, ni yeye aliyofanya mambo, anajua hii riziki ya haram, kisha anafuturisha wenziwe. Achunge mtu sana balaa, atabeba mzigo ambao mzito sana. Achukue hadhari Muislamu na jambo hili. Ndio anasema Imam Haddad, anasema yajitahidu jiddan, ajitahidi sana. Tukiambiwa neno kama tunataka tushtuke, tukaa nyuma, tufikiri vizuri. Alla yuftira illa ala alhalal, asiftari mtu akafungua mwadhini akafungua kinywa ila kwa riziki iliyokuwa ya halali. Qala baadhi salaf, amesema baadhi ya watu wa salaf waliotangulia rahimahumullah, idha sumta fanzur ila ala ayi shay'in tuftir, ukifunga angalia kitu gani utafungua kinywa utafuturia. Wa inda man taftur, na kwamba unafungua kwa mtu gani. Hii mialiko pia mtu awe makini sana kuangalia hii mialiko. Unaenda kwa nani kakualika, unaenda kufutari, kuwa makini sana. طيب، إشارة إلى الحث على التحري والاحتياط فيما يفطر عليه. وقت ما كنتش sio Abdul, ha vipi?
Naam, wakati ulioseti ushaisha.
Ala
Aha.
tumesema saa nusu, saa kamili.
Kuna sio umeseti jana nani?
10:30 mpaka 1:30.
Ah ah. Lisali moja tu umeseti.
Ndio saa moja 10:30 mpaka 1:30.
Ndio hiyo time ile iliweka pale ndio hiyo hiyo.
Inakuwaje?